Utaniwekelea miti mimi nasema basi. Ah, si ndio nimechukua.
Kijiji yangu imeathirika sana. Leo ni siku ya Alhamisi na hii mvua ilianza jana saa 12. Tulifikiri ni ile mvua kunyesha kama kawaida, na haijanyesha kwa muda mrefu. Ilianza saa 12 mpaka saa 5, lakini imeleta maafa mingi sana. Vitabu ya watoto imeenda, uniform zimeenda, nyumba zimeanguka. Huyu mtoto mwenye nimebeba kwa mgongo huyu tumempata kwa bahati nasifu tu. Tumempata kwa nyumba kwa kona, maji imejaa na ako kwa nyumba na baba yake peke yake.
Jina ninaitwa Roskawa, mimi ni mzee wa mtaa kwa kijiji ya Sirende. Imekuwa masaa ya saa 7. Kuna chairman wa nyumba kumi yangu akanipigia simu akasema, mama mtaa, maji yametuvamia na mimi nyumba zimeanguka karibu nyumba 10. Aliniambia 10, but nimekuja kuhakikisha sio 10, ni zaidi. Kwa sababu maji mvua ilipoanza jana jioni ilikuwa tu mvua ya kawaida, but hatujui maji imetoka wapi.
Mpaka sasa nimejaribu kuitana majirani, majirani pia nao wamejaribu, wametoroka, wameshaenda. Sasa nimeng'ang'ana na watoto mpaka unaona, mpaka asubuhi ya leo tumekesha ndani ya maji. Kwa hiyo yote unaona nyumba yangu ndio ile pale imeshaanguka. Sasa sina mbele wala nyuma. Kwa hivyo naomba serikali unisaidie.
Kwanza waje hapa mashinani walete vitu ambavyo hawa watu wanaweza hitaji kwa sasa. Kwa mfano, tunahitaji kampu ambayo hawa watu watakuwa wanaanza kuishi kuanzia sasa, wapate mahala salama waweze kupumzika pale, ndio tuendelee. Jambo la pili, niombe viongozi wetu kwa leo tu angalau, sababu mara nyingi tunataka tushutumiane, tulalamike, tutukanane kwa sababu ya hii hali. Leo ningelipenda kwamba kama wangelikuja hapa mashinani au wenyewe waone hali halisi, so wakienda kupanga kwa niaba yetu watakuwa wamejua wanapanga kwa sababu gani. Kuna nyumba ya zaidi ya 30 ambazo zimeanguka. Leo hii hata tukisema tuwapatie mabati, kuna mahali mtajenga? Leo hii hata tukisema kwamba hatuhitaji mchele, mko na chakula ya kukula saa 7?